Vipi, niko na mtu mbali kabisa kwenye kiwanda cha muziki. My name is Ampo Ampo na hapa ni Lokoma TV. Niko na Petit Mauzo. Mambo vipi?
Ah, mambo poa, mambo poa. Wazee wa Lokoma, wewe ça va bien?
Comment ça va?
We.
Mbele ndo mkaitoa ama? Can I try? Najaribu.
Wewe, ça va bien, je suis ici à Lokoma TV. Yeah.
Ngoma ya Comment ça va ilivyotoka, mkuona kama Diamond amewa take over hivi?
No, sio kutake over sababu ni lugha za Kiafrika ambazo zilitukoloni kwa kutumia sio mbaya.
Ninyi wenye lugha yenu sasa.
Wanaoitumia na wenyewe pia wanaitumia. Lugha sio ya mtu, lugha ni ya wenye Ufaransa, ile ndio wenye lugha yao.
Kwa hiyo yani ruksa tu mtu yote kutumia.
Ruksa.
Okay.
Sote si Waafrika kutumia lugha muhimu.
Wewe unazijua lugha ngapi?
Hmm?
Unazijua lugha ngapi?
Mimi najua Kibembe, unajua Kibembe?
Mimi ndo cha wapi?
Hawezi kujua, Wabembe ndo wanajua.
Wabembe wanatokea wapi?
Ndo Wabembe hapo Kigoma, Wabembe hapo Tanga, Wabembe huko Afrika nzima. Wengine wapo Marekani kule.
Salamu yao ipoje? Labda naweza nikaijua.
Na mimi si ndo balozi wao. Wanaanza ah bwana mimi sawa beni.
Alafu mimi naitikiaje?
Byange, unataka byange ene.
Biange ene.
Ule byange ene unasema nile byange ene uko sawa, niko sawa.
Okay. Ikiwa na maana gani?
Ule byange ene, nile byange ene uko sawa, na unajibu niko sawa.
Niko sawa.
Mtu akikuuliza wabio abile na bio abyange ene, umeamkaje? Nimeamka salama.
Aha, kwa hapo ndo tunakuwa tuko sawa sawia.
Tuko sawa na balozi, niko hapa Wabembe, niko hapa.
Uko vizuri sana. Ngoma yetu ndo hiyo inatoka, ni mpya ya moto sana.
Yeah. Kwenda sana.
Natamani kujua hii ni Nkwenda Sana ilikuwa ni target kwenye Kiswahili ama kwenye baadhi ya lugha zako ambazo unazifahamu?
Bo, nkwenda sana ile imetoka sababu unajua watu wengi wanazoea kumwambia mtu nakupenda na lugha zipo nyingi. Unapomwambia mtu je t'aime kwa Kifaransa unampenda pia. Unapomwambia kwa Kiingereza baby I love you inakuwa ni wewe unapenda. Kwa Kilingala ukimwambia mtu nalingio nakupenda. Ukifika tena kwa Kigogo ukimwambia mtu nkwenda sana unampenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo niliamua tu ni kuhamasisha tu.
Upendo.
Nilete kitu cha difference fulani kwa njia ya upendo pia. Yeah.
Uliandika ukiwa kwenye moment gani?
Bo, moment ilikuwa kushawishi tu wanawake. Unajua ndoa nyingi na mahusiano mengi yanavunjika sababu ya maneno ya kusikia.
Maneno ya nje.
Kwa hiyo nikamsi mtoto, usiwasikilize wanaosema mengi juu yetu, maana kuna tofauti ya love ya jana na leo.
We.
Usiwasikilize wanaochonga sana juu yetu mama, maana kuna tofauti ya mapenzi ya jana na leo. Oh baby I love you, nakupenda sana. Je t'aime, je t'aime, nalingio. I love you, nkwenda sana.
Shangaa na ligio. Ikosekana.
Je t'aime, je t'aime, nalingio.
Wow, nice song. Kwanza hongera sana, lakini pia mimi nimekuwa mpenzi wa kazi zako za nyuma.
Asante sana. Oh my God.
Yaani nje na hii hapa, nyingine za nyuma nimekuwa shabiki yako sana. Mshikaji mbona anapatia kama hivi ukongo fulani hivi, ili kuchukua muda gani kuiandaa hii ngoma? Lakini pia natamani kujua Kiswahili kilikusumbua kiasi gani kwenye uandishi wako.
Unajua Kiswahili hakiwezi kunisumbua sababu ni Mswahili. Kwanza mimi ni Mswahili, nimezaliwa kwenye mazingira ya Uswahili.
Uniambia Dodoma hivi.
Lazima Kiswahili nikijue. Umeona? Lazima Kiswahili nikijue. Na kwenye mambo ya muziki haiwezi kunisumbua sababu sisi ni maprofessional. Sisi ni wale watu ambao tumezaliwa tutakuwa wanamuziki.
Mmezaliwa kwenye mic.
Unajua kuna watu wengi, kuna watu wanazaliwa ni manabii, wengine wanazaliwa waigizaji. Sasa sisi tumezaliwa wanamuziki, mimi nimezaliwa mwanamuziki.
Ndio ile anasemaga I'm born to do this.
Yeah. Kwa hiyo mimi hapa niko automatic yani.
Wewe sasa
Mimi naweza kusikia tu beat inalia hapo hapo vidudu vinashuka.
ukaanza kuteremsha mistari.
Lazima haina kupoa hiyo.
Okay. Kwa hiyo mara nyingi wewe inakuchukua muda gani mpaka kuandaa ngoma?
Yeah, haichukui muda sana. Pia maproducer ni masela. Kwa hiyo sisi tunapenda maproducer ambao unamuelekeza kitu anafuata wewe unachomuelekeza. Sio anachotaka yeye. Haichukui muda sana sababu idea mimi naweza kukwambia nakupenda sana na kitu kinatoka hapo hapo, nakupenda sana na mazingira nayaongeza tu kitu kikakuwa moto ya.
Sawa. Wewe ni mwanamuziki mzuri sana kwenye live performance. Natamani kujua kwa sababu kuna kipindi ilitokea hapa sintofahamu, bwana, wanamuziki wetu wa Bongo live bado, yani hawajui, wachache wao ambao hawana majina ndo wanaipiga vizuri live. Kwa wewe, kwa mtazamo wako, ni msanii gani ambaye unaona akipikwa vizuri, akapikika live band anaweza akainyanyua Bongo?
Unajua nini?
Wajitahidi tu wapambane. Yeah. Mziki unajua kuna mtu mwingine akuzaliwa mwanamuziki lakini anaingia kwenye muziki.
Ana force.
Ni lazima kuwe kitu, sio kuforce. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye muziki na sio mwanamuziki na game ikamkubali, lakini atakiwa sasa kwa game kumkubali, imeshamkubali, ajifunze sasa kuwa mwanamuziki. Ndio kama hivyo kuimba live.
Kuna siri gani kwenye muziki wa live?
Kama mimi nimezaliwa mwanamuziki, mimi naanza muziki wangu mimi naanza kujifunzia kwenye gita.
Ulianzia kwenye gitaa.
Yaani mimi mtu ananipigia gita ndende.
Ulianza kupiga bezi au solo?
Mimi sio mpigaji, yani namuita tu mwana, hebu anipigie kwanza hivi, piga hivi. Anapiga laza yoyote. Mimi naanza kutema madini hapo.
Kwa kuna siri gani kwenye muziki wa live?
Muziki wa live unahitaji vitu vingi sana. Gita inavyonguruma pale sio masiala. Unajua gita ina miondoko ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo sasa zile timing inatakiwa zicheze kichwani, kwenda na kurudi. Gita inaenda inaenda na mimi nirudi na rudi. Yeah.
Kwa hiyo hapo inabidi wajifunze kwenye vyombo vya muziki zaidi.
Tena sio kujifunza kweli, sababu muziki wa live ni tofauti na hii miziki yetu mingine hii. Unajua muziki wa live pia inatakiwa na punch. Yeah, huko unatoa. Na kwenye mapenzi ukimpata wa kukupenda mpende, maana kuna wengine wanaopenda wajui thamani ya mapenzi. Nakusihi sana nipende nikupende, oh baby, maana sijakamilika mimi pia ni mwanadamu. Nipende tu, sijakamilika, siwezi kukamilika sababu mimi sio malaika.
Tupendane tu hivyo hivyo.
Pendane tu hivyo hivyo, mapungufu yangu wewe ndio utayarekebisha. Na mimi kwako nitakurekebisha, baby. Punguza kuvaa visuruali vya hivi. Unaona vitu kama hivyo.
Vinjunga. Natamani kujua mahusiano yako ya sasa hivi na Christian Bella.
Mimi ni mtoto wa Christian Bella na ninajivunia kuwa mtoto wa Christian Bella sababu hapa nilipo ndio kanifanya niwe hapa na uwezo wa Mwenyezi Mungu kuniweka niko hai. Kwa hiyo hongera ya kwanza nitakwenda kwa Christian Bella Obama CBO kwa kumtengeneza mtoto kama mimi hapa, ambassador ya Wabembe Milima for life.
Mauzo.
Peti Mauzo.
Sasa hivi unafanya muziki mwenyewe kama msanii ambaye anajitegemea.
No? Nipo kwenye bendi ya Malaika Band.
Haujatoka kwenye bendi?
Ile ni nyumbani, yani Christian Bella kama ni baba, Malaika Bendi ni mama ambayo imenikuza leo hadi nimekufika hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa niko natoa ngoma zangu lakini napiga kazi kwenye bendi.
Sasa wengine wakaa najiuliza labda hii kwa sababu umeanza kutoa ngoma zako mwenyewe haiwezi kaleta ushindani kati ya wewe na Christian Bella.
Haiwezi kuleta ushindani sababu baba ni baba tu. Kwanza naye anaweza kujivunia. Unajua kuna vita zingine kwanza Christian Bella anakuwa anapigana mwenyewe. Kuna mtu anakuwa mtu huko anajiita mfalme, huko anajiita nani wakati ile level afiki. Kwa hiyo kuna vita zingine atakuwa sasa mimi ndio napigana nazo yani.
Kwa sasa hivi kina Alikiba tukuachie.
Mtu anajiuliza, oya, wewe unasema Bella kweli utamuweza? Anza na kwa na Petit Mauzo. Kuna kisi ngoma ndio ufike kwa Bella yani unaanza kwangu ukinimudu ndio nakwambia nenda sasa kule ukapigwa na masauti ya ukweli ukafia huko.
Ndio uje kwa Bella. Msanii gani ambaye hamuwezi Bella hata iweje? Kuna ngoma tatu, Diamond, kuna Harmonize, lakini pia kuna Alikiba.
Sio sema mwezi wote ni wasanii. Ni vigezo tu.
Tunaangalia sasa sema kwamba bana, kabla hujaja kwa baba pigana kwanza na mimi then ndo umfikie.
Ni vigezo tu.
Vigezo gani?
Vigezo ndio hivyo vya live. Hao wote unaowataja hapo mimi ni mabraza zangu, wengine ni masela, lakini ukiwaweka hapo na Christian Bella live
Hawaingii, hawatoboi.
ni vita ya Iraki na Marekani.
Kwa hiyo tumwache mshikaji kwenye ufalme wake.
Kila mtu na kitu Mungu alimjalia. Yeah. Siwezi kuongelea vibaya, wale ni mabraza, wengine masela as a family. Yeah.
Muziki wako umepanga kufanya kitofauti kwa kutofautisha ulivyokuwa unafanya kwenye bendi, umejipangaje kwenye hilo?
Kwanza nimekuja kivingine, Afro Ngolo inakuja kivingine ya. Sababu mimi ni weka bandua. Mie sije sijui utasikia rumba, mimi nitakukujia na miziki yoyote. Tunaenda kiasilia, tunaingia kiasilia, tunatoka kiasilia, tunaingia hadi kisasa. Mpaka utakubali tu.
Tutarajie muziki wa aina gani nje na rumba?
Ategemee muziki mzuri ambao kila mtu anaupenda.
Piano?
Muziki mzuri ambao kila mtu anaupenda ndio utegemee.
Kwa mashabiki hapa wakae mkao wa kula.
Yaani inatakiwa wajue kabisa hivi mimi nakuja mazima. Huu ni mwaka wa kuuana.
Okay.
Afe kipa, afe beki.
Mpira lazima urudi huko. Timu gani wewe?
Mimi napenda wachezaji wazuri tu.
Huko Simba.
Mimi nampenda anayefanya vizuri.
Tuambie ukweli bwana Mauzo.
Mimi naipenda Yanga.
Wewe ni Yanga
Lakini tofauti na kuipenda Yanga, lakini mimi nampenda mchezaji mzuri, hata awe Simba, awe Kagera Sugar, sijui awe wapi, mimi nakubali.
ambaye anafanya vizuri zaidi.
Yaani mimi mtu akiwa mchezaji mzuri na msifu, usipokubali unafanya maisha yako. Mimi nabaki kwenye njia yangu.
Kwenye huo huo mpira watu wanazungumza kwamba unyunyu unatumika sana. Na ndio kitu ambacho kinahusishwa pia kwenye muziki. Vipi kwa upande wako? Ushawahi kutumia unyunyu kazi zako ziende? Kuroga, ushawahi kuroga?
Anayejua ategemee vyovyote. Hayo ni maneno ya mtu. Leo mimi si nipo hivi. Niko na wewe naongea na wewe. Kesho nikikuonesha unaona kabisa mijengo miwili mitatu ya ghorofa na miliki magari ya kifahari, ndege, watu watageuza lugha gani? Jamaa kashakuwa afrima huyo.
Freemason.
Wakati napambana wanione kama niko afrima. Lakini kesho kwa pale imani hizo.
Ni imani potofu ambazo wewe huzifanyii kazi.
Imani potofu hizo, waache uoga wa maisha.
Muziki wako unategemea nini sana?
Nah, muziki wangu unategemea ndio hivyo mashabiki. Kila mwanamuziki anategemea mashabiki. Ya mashabiki waje tusapoti, waende YouTube hapo andike Petit Mauzo, waguseguse link, wafanye nini, level ipande ili tuende tupigane vita na wale wa kule. Muziki wa Afrika ni mmoja, lazima tupambanie Afrika Afrika yetu ya.
Afrika yetu. Mpenzi wako anakusupport kwenye hichi ambacho unakifanya?
Lazima support, asipo support sio mpenzi huyo. Mpenzi tunakuwa huyo ndo anakuwa shabiki wa kwanza huyo.
Asipo support sio mwana. Mpenzi.
Yeah, mpenzi tunatakiwa shabiki wa kwanza wa mpenzi wake. Sasa wewe usipomshabikia mpenzi wako, usipokuwa shabiki wa kwanza, wewe sio mpenzi.
Utamshabikia nani?
Utamshabikia nani? Uje uniletee kelele yeah! Na kuvunja. Lazima unishabikie kwanza mimi kwanza, hata sijui. Kama mimi ni mpenzi wako, wewe kwa shabiki wangu wa kwanza. Hata sijui, usilete masiala.
Kwa kwenye hiyo inabidi hata kama mziki hajaukubali ni ukubali tu.
Ashabikie tu hivyo kiunafiki.
Unafiki. Mpenzi ni huyo huyo mmoja tangia uko hapa Bongo ama wengi wengi washapita pita huko?
Unajua mpenzi wa kweli ni yule anayekupenda na kuheshimu tu. Yeah. Hata ushapita kwa wengine wao kuwa wapenzi hao. Mungu alikuwa hajawapanga kuwa na wewe.
Hivyo tu.
Yeah.
Sasa zungumza na mashabiki zako kwa kazi ambazo zinakuja.
Mashabiki zangu, mimi naitwa Petit Mauzo, ambassador wa Wabembe, niko mbele yenu, naomba support yenu. Muziki bila nyie sio muziki. Twende ni YouTube. Twende kwa kila platform ya muziki duniani, ukiandika tu Petit Mauzo, nkwenda sana, utaiona iko red. Unagusagusa pale, tunataka watu wapande, idadi wapande. Yeah, nawapenda sana.
Instagram as
Petit Mauzo moja, napatikana Instagram, Facebook Petit Mauzo. Ukienda TikTok Petit Mauzo unaweka na mbili mwisho. Nakusihi sana nipende nikupende baby. Nakusihi sana nipende nikupende, sijakamilika, mapungufu ninayo mama. Nawapenda sana.
Thank you so much Matisha.
Bo, bila kusahau Empire Lokoma toujours likolo. Nikisema Empire Lokoma toujours likolo, maana Empire Lokoma iko juu ya juu ya juu ya juu. Yeah.
Na project yako yote mpya
Project ziko mingi nakwambia, ndo mauaji yameanza.
yanakuja.
Yaani vita ndo imeanza mwanzo hivi.
Kwenye uigizaji tusitarajie kukuona.
Hapa si nyumbani tu, nikipewa kipengele mimi mwenyewe mwigizaji wa yonaje.
Unaonekana.
Wewe angalau kwa video kwenda sana na utajua najua kuigiza sijui. Hivi vitu vya kawaida hivi. Wewe utaniona subiri, utaona kipengele fulani niko hapo. Niko kote unaniweka nikiwa mzee, nikiwa bisho, nikiwa nani, tunaenda huko. Taeleweka ya.
Umetisha sana.
Asante sana. Nawapenda sana jamani wa Tanzania wote, nawapenda sana, nahitaji support yenu. Dunia nzima ya Waafrika, wa Kongo, wa Rwanda, wa Burundi, Uganda, Cameroon, Niger. Nawapenda sana, nahitaji support yenu mazee.
Uraia umechukua lakini?
Mimi mwenyewe nimezaliwa kama baba yangu Mtanzania, maana mimi si raia.
Kwa hiyo ni wa kwetu. Wewe ni wa kwetu.
Mara ngapi?
Tujue.
Mara ngapi?
Nataka tuhakikishe.
Mara ngapi? Unataka nipige babangu? Yupo Dodoma pale makao makuu, nipigie babangu?
Tu mambo kwa ushahidi. Piga.
Nichukue simu nimpigie babangu?
Mpigie.
Sitaki mambo yawe mengi tu. Mzee sasa hivi yuko kwenye dini, yuko kwenye science.
Haya, Watanzania, mtoto wenu huyu hapa.
Jamani, mtoto